Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Ni wakati mwingine tena tumekuja kukutana hapa kwa ajili ya kupata taarifa za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Tunapita kote huko Uswahilini, Ushuani, Unyamwezini, kote huko sisi tunapita tukihakikisha tunakuletea taarifa za kiburudani, una enjoy, una refresh mind. Kwa taarifa za kiburudani cha kufanya wewe endelea kutazama Galaxi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo ndani ya studio niko na mmoja kati ya watu wanaofanya vizuri sana. Jamani, wanafanya vizuri sana katika kipengele cha Singeli. Tulishakubaliana kwamba Singeli ndio itatuletea Grammy. So leo nimemdondosha hapa mtu ambaye tunahisi huko mbeleni bwana anaweza akatuletea Grammy. Na so mwingine niko na Dogo John bwana. Ukisikia nimeenda kwa mganga na. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Okay, karibu. Mbona umepoa hivi?
Asante sana.
Umekunywa chai?
Ndio.
Umekunywa chai kweli?
Eh.
Aha, wasije ukawa kina anko wamekuleta hapa afu hujanywa chai, wamekuvalisha mavyeni vyeni, vitu kama hivyo, eh?
Nimekunywa. Nimekunywa.
Umependeza.
Asante.
Nimekuvalisha.
Ivan Makodi.
Evan McCall, of course. Nazingatia unyamwezi fulani, si ndio eh?
Ndio.
Unajua na miaka mingapi?
Na miaka 13.
13?
Eh.
Serious?
Yes.
Ah, mbona mimi nakuona kama una miaka 6 hivi?
Uweza ukanidharau.
Eh. Ngoja anasema ni simdharau. Una miaka 13, uko darasa ngapi?
Na 5.
Uko darasa 5, miaka 13, darasa 5.
Eh.
Unadanganya wewe.
Nimechelewa kwenda shule.
Umechelewa. Kilichofanya kucheleweshwa kwenda shule ni nini? Hujui?
Eh.
Au alikuwa anakuona mdogo mdogo eti mama akawa anataka uendelee kukaa nyumbani, si ndio?
Eh. Ndio.
Okay. Nyumbani wazima.
Hawajambo wazima.
Tanga, si ndio?
Ndio.
Kabisa, umemwacha mama huko?
Eh.
Okay. Okay. Umeanza kuimba lini mtoto mzuri?
Tangu mwaka wa jana.
Mwaka jana ambao ulikuwa darasa la 4, si ndio?
Eh. Eh.
Okay. Sasa unawezaje kumanage muda wa kufanya music na kusoma?
Napata muda siku za weekend.
Siku za weekend ndio unaenda studio.
Eh.
Okay. Lakini shule fresh.
Uhakika.
Najua sasa hivi tunataka wasanii wenye vitu vyao kichwani.
Uhakika. Uhakika.
Okay, waga unachezea namba ngapi shuleni?
Kivipi? Ah, wa sita.
Wa 6.
Eh.
Okay. Okay, vizuri sana. Top 10 na maana hautoki hapo, si ndio?
Eh.
Okay, lakini focus kidogo ufike hata top 3 hivi, sawa?
Ah, sawa.
Okay. Unaweza kuimba singeli au hata aina nyingine ya muziki unaimba?
Eh.
Aina nyingine ya muziki?
Eh.
Unaweza ukaimba kama aina gani ya muziki?
Bongo Flava.
Hebu niimbie kidogo nisikie.
Hamna tabiti.
Unataka biti?
Eh.
Kwa hiyo tukutafutie biti.
Eh.
Uwezi ukaimba akapela?
Naweza ila nataka biti.
Imba basi akapela kidogo afu baadaye utatuimbia na biti, sawa?
DJ, ebu shika kidogo, na jambo nataka niongee. Mbwembwe zako mikogo utanifanya mizuka itokee. Na ndoa imefana bwana, hakuna asiyeona. Ona ameshika tama, wambea macho kuona. Tena chini wainama, wanakosa la kusema, ila wamependezana. Ndoa e bwana noma, hayalete Kigoma isambe. Wenye wivu wagande, watokwe jasho wazembe. Hii ndoa ni pambe, usihofu mshike, huyo ni wako bwana harusi. Mpaka ashushuke upambe nuksi viburushuti. Ndoa ni baraka kwa Mungu, acheni yenu majungu.
Okay. Wala, umetisha sana mdogo wangu. Of course unafanya vizuri. Ulianza kujijua lini kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Au na miaka 5 ila nikawa nimepotezea.
Uko umepotezea. Kwa nini sasa ulipotezea?
Yaani nilikuwa mimi kwa upande wangu naona tu kawaida.
Ulikuwa
Ila nikawa kuna msanii kanivutia, kaona ngoja tu nifanye muziki.
msanii gani anakuvutia sana?
Meja Kunta.
Meja Kunta. Kwenye upande wa Singeli, si ndio? Kwenye Bongo Flava,
Jay Melody.
Jay Melody. Ulishawahi kuwatafuta labda kumtafuta Jay Melody hata kumDM na akakujibu ama Meja Kunta?
Sijawahi.
Sasa kwa nini unakuwa unasema kwamba mtu fulani role model wangu ananivutia, lakini umekaa umerelax au fight kumpata?
Na matumaini ipo siku tawa.
Una matumaini hao kwa njia gani utaonana naye?
Kwa hivi ninavyoimba.
Okay, hutaki kumshobokea mtu, si ndio? Nataka kipaji kiongee, si ndio?
Ndio.
Okay.
Wakati unaanza safari yako ya muziki, wazazi walichukuliaje labda?
Walifurahi, wamenisapoti pia kwa kiasi kikubwa.
Haujawahi kuambiwa na mama au baba, bwana soma nitakuchapa wewe Dogo John, eh?
Hajawahi, hajawahi.
Soma, hawajawahi. So wana appreciate kipaji chako.
Wana?
Wana support kipaji chako na wanakikubali.
Ndio.
Okay. Kwa wenzako labda unavyokuwa shuleni, ulivyoanza kuimba umeenda viral, umehiti, hamna kitu chochote ambacho kinaendelea, labda changamoto, unashindwa kuingia darasani, ushakuwa star, unajua eh? Nataka picha eh?
Hamna. Naingia darasani kwa kawaida hivyo, lakini kuna wale wanafunzi wengine hanipendi, wengine wananipenda hivyo.
Hasa ambao wakupendi kwa sababu gani?
Ule wote ni wivu.
Wivu, wivu. Okay, Dogo John anasema watu wana wivu na yeye, wanafunzi wenzake wana wivu. Jamani nyie acheni kipaji chake hicho na nyie someni mje mfike mahala. Nyimbo ya Mganga ndio nyimbo ambayo imekufanya umeenda viral sana, si ndio?
Ndio.
Lakini umeshirikishwa, si ndio?
Hiyo nyimbo
Ni yako?
yangu mimi ndo nimemshirikisha.
Mbona pale nimeona kama yeye ndo kaficha na wewe? Ni wewe ndo umemshirikisha?
Aliweka tu jina.
Aliweka tu.
Ila nyimbo yangu.
Ni yako. Sogelea mic. Ile account ya YouTube ni yako? Okay. Mimi nilihisi hiyo account mbona sina, nilikuwa nimepanga kumsubiri kumuuliza brother hapa. Kwa nini mdogo anaenda viral afu account sio yake? Kumbe ni yako.
Yangu ila anakaa nayo basi.
Anakaa nayo. Oh, ni ndugu yako kabisa.
Yeye alinichukua tu, aliniona kwenye show akaamua anichukue.
Ni manager, si ndio? Okay. Lakini pesa mshaingiza nini vitu kama hivyo au hujui?
Tayari.
Kama shingapi hivi?
600,000 hivi.
600,000. Okay, kumbe mokoto yapo Dogo John utaniacha na bukteni hapa, si ndio?
Ndivyo.
Umepanga labda kufika wapi
Kivipi?
kwenye muziki wako?
Nataka nifike mbali, nikutane na wasanii wakubwa, niimbe nao.
Wasanii wakubwa ambao ndo kina Jay Melody. Nataka uishie hapo level ya kina Jay Melody. Unaamini mziki wa singeli unaweza ukakufikisha kokote?
Ndio.
Lakini si tunaona wasanii wa singeli wanafanya tu ndani, yani local, kama sio local, nisiwezi sema local, lakini wanafanya, hawaendi international sana.
Huwa namwamini Mungu na naamini nitafikia malengo yangu.
Unaamini sasa utafikiaje Dogo John? Afu wewe ukimwamini Mungu tu kusema Mungu nipe sukari hapa, umekaa hawezi akakupa. So you have to fight. Unatakiwa upambane. Sasa unapambana kwa njia gani labda wewe?
Kwa kuimba napambana kwa sababu ninaweza kutoa idea nzuri kuliko ya mganga na naamini nitafikia malengo yangu.
Okay, huwa unaandika mwenyewe? Serious?
Ndio.
Kweli?
Naandika.
Kuna wasanii ambao waishawahi kukuomba kuandikia uandikie labda?
Kuandikia.
Hapana. Na katika level uliofikia kuna watu waliowahi kukuomba kuku-DM labda mfanye kazi?
Collab.
Kama
Na jamaa aitwa Jadu.
Jadu anaimba singeli, eh? Huyo pekee. Na nani?
Na Ana.
Ano. Nani tena?
Akaa pale pale mtaani kwetu Tanga.
Wanakaa Tanga. Okay, katika plan zako za muziki labda umeshawahi kuplani kuhamia Dar es Salaam?
Kwa
Kuhamia? Lini sasa? Au ndo ile kwamba mi bwana nyumbani nafanyia nyumbani tu, Dar es Salaam wataniita kama hivi.
Nimepanga hivyo kuja huku kabisa kukaa.
Mwaka gani?
Huu mwaka waweza usiishe, pia nitakuwa nasoma huku.
Utakuwa unasoma uhamisho tayari, vitu fresh, si ndio? Okay. Sawa. Unawezaje kumanage muda wa kusoma na muda wa kuimba?
Siku za weekend huwa naimba.
Lakini siku za shule huwa niko kwa masomo zaidi.
Na mazoezi huwa unafanya saa ngapi?
Mazoezi siku za weekend.
Okay, labda ukipewa nafasi sasa hivi au ukikutana na meneja mkubwa ambaye anaweza kumanage zaidi ya brother yako hapa, unaweza ukafanya naye,
Kufanya naye nini?
yani kuhamia kwenye manage nyingine?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi nikawaacha meneja wangu.
Kwa nini?
Siwezi, mimi mwenyewe nimewazoea, kwa hiyo ndio nitaenda, lakini
Okay. Ndio utaenda lakini Okay, of course ni kwamba ni watu ambao wamekutoa sehemu moja, si ndio? Kwa hiyo kuwaacha inakuwa vigumu kidogo, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna watu ambao tayari wamesha kukutafuta tofauti na meneja yako sasa hivi.
Wapo.
Unaweza ukawasema? Huwezi kuwasema. Siri ya kambi, si ndio? Okay, unapenda nini hasa? Tofauti na muziki unapenda nini?
Kucheza mpira.
Unaweza? Namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5. Japokuwa umeshanidanganya, maana mimi sijui hata mpira mwenzangu. Kwa hiyo pale namba 5 uko fresh kabisa. Okay. Labda uliwahi kuwa na dream tofauti tofauti na muziki? Kuwa na ndoto ya kufanya kitu kingine tofauti na muziki? Ulikuwa una plan kuwa nani?
Mpira.
Mpira tu? Serious? Kwenye vitu vya yani professional kama vitu vya elimu hujawahi kutamani kuwa navyo? Yani kuna ingia sana natamani kuwa doctor, natamani kuwa nani? Wewe umewahi kutamani kuwa nani?
Nimewahi mwalimu.
Mwalimu. Hongera sana. So if ikitokea mziki umekupiga chini tutakuona kwenye walimu, si ndio?
Ndio.
Na unaweza kweli utakupiga chini?
Amna.
Okay, nimekuona uko na brother yako na mara nyingi huwa naongea naye japokuwa ananidanganya. Naongea na Dogo John hapa. Brother, karibu kidogo.